Kinachofanyika ni mwendelezo wa historia na mahusiano mazuri ambayo Tanzania tunaendelea kuwa nayo kati yetu na nchi marafiki. Hivyo unapozungumzia historia ya mahusiano huwezi kuacha kumtaja Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ameendelea kuimarisha mahusiano yetu na nchi marafiki, lakini hajawahi kuacha kuwa na mahusiano na nchi wa kihistoria, nchi za kihistoria kama China. Ndio maana uwekezaji wa China katika nchi yetu umeendelea kuimarika siku hadi siku. Na moja ya maeneo ambayo kama serikali tunaendelea kutilia mkazo ni uwekezaji wa namna hii wa uzalishaji. Unapokuwa na uwekezaji wa uzalishaji, unafanikiwa kutoa ajira kwa Watanzania walio wengi. Watanzania wenzetu wanapata nafasi ya kupata ajira. Lakini kipindi cha miaka 12 umeona ni Watanzania wangapi ambao wamepata ajira katika kampuni hii, lakini Watanzania wangapi wamepata ujuzi wa kuzalisha mabati, lakini Watanzania wangapi ambao wameweza kuja kuuza chuma hapa. Hivyo unaona umuhimu wa uwepo wa kiwanda hiki katika wilaya yetu ya Ilala, katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Wito wangu kwa ndugu zangu wa Dragon pamoja na Obor Trading, wakati tuna encourage kuendelea kuja kufanya biashara katika nchi yetu, na sisi kama serikali kutoa support ya kibiashara, tuendelee kuwasihi kuambukiza utaalamu kwa Watanzania ili katika miaka mitatu, minne, mitano tuone sasa Watanzania pia wakiweza sasa kuendesha mitambo hii au kuzalisha mabati haya. Hata mkipata msaada wa maeneo ambayo mtajenga viwanda, tuko tayari kwenda kuwaonyesha maeneo mbalimbali, aidha katika wilaya yetu ya Ilala au katika mikoa jirani wa Pwani au mikoa mingine ambayo tunaweza tukasaidia sisi kama serikali kwenda kuonyesha na kuweka vivutio ambavyo ninyi mtapata nafasi ya kuwekeza kama kiwanda.
Leo ni siku ya uzinduzi kati ya ubia baina ya Dragon Mabati na Trading OBOR, ambapo mwaka 2009 mpaka iliyofika mwaka 2010 mwaka 2024 Dragon Mabati ilikuwa tunadili na mabati na PVC peke yake. Lakini mwekezaji huyu alipofika wa Trading OBOR, ambaye ndio mwajiri wetu mpya, alipofika mahali hapa wakaingia ubia wa pamoja. Sasa hivi tunazalisha bidhaa karibia zote za ujenzi. Yaani inakuwa ni one stop shopping center kwa ajili ya vifaa vya ujenzi. Kitu ambacho kitakuwa kinakosekana mahali hapa ni mchanga na kokoto tu, lakini bidhaa nyingine zote za ujenzi zitakuwa zinapatikana mahali hapa. Mwekezaji huyu amekuja kwetu, ameintroduce vifaa mbalimbali vya ujenzi, mfano chuma, Z-piling, square pipe, angle line, bidhaa nyingi sana za milango ya steel bar, milango ya chuma ile wote ameweka. Kuna mabati ya plastiki mapya ambayo waranti yake ni miaka 30 ambayo yapo yana ubora wa hali ya juu kuliko haya mabati ya kawaida ambayo tumeyazoea. Halikadhalika tuna mataa, tuna electronics za aina mbalimbali, friji ambazo tuna manufacture hapa hapa Tanzania. Kiwanda chetu kipo kule Kilimanjaro Industrial Park Kigamboni, njia kama unaelekea Dar es Salaam Zoo. Kule ndo tunapotengeneza bidhaa hizi zote mpya ambazo zimeingia hapa nchini, na hata hichi kiwanda chetu cha chuma ambacho tumeona pale ndani tulivyokuwa tumeingia na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulimuonyesha baadhi ya vyuma ambavyo tutakuwa tunavitengeneza kule Kigamboni. Kwa Tanzania tuko zaidi ya mikoa mitano, tukianza na hapa Dar es Salaam ambao ndo makao makuu, alafu tukija tupo Dodoma, tupo Tanga, tupo Arusha Unga Limited Industrial Area, tuko pia Tabora eneo linaitwa Gulu, tuko pia Mwanza Pepsi pale kituo cha Pepsi, alikadhalika tuko Mbeya airport ya zamani na Makambako mjini. Pale ndo ni viwanda, sio maduka, ni viwanda ambapo tuko pale.
Okay. And today is our opening ceremony of our Trading OBOR shop. So it's my great honor to welcome all our friends and guests here to have a new start. So in fact, for investment in Tanzania, it's a very good opportunity for the Chinese guy and even the other foreigners. Even now, for the environment and the economic, it's booming up, in fact, as per my overview.
And also from my friends and also our investors who working with us together. They're very interested to invest in Africa, especially for the country like Tanzania.
Want to help the local people to have more comfortable and more reliable home and more reliable construction in the future. And with the name of Trading OBOR, because we want this new concept of comprehensive construction store, a more organized and appropriate way to help in local people.